Original naweza nikaleta kitu fake.
Iko wapi?
Naweza nikaleta kitu fake.
Sasa unasikia hiyo ni fake.
Hii kitu ni fake. Umesikia wewe mwenyewe.
Ni fake.
Umeona hadi stamp ndio hiyo iko.
Nasema hivi, hii kitu ni fake.
Na hii stamp
Wewe mwenyewe umeleta kitu fake hapa.
Unaona hata
Mbona unanipima akili wewe?
hapa title number hakuna.
ninakupima aje akili? Ninakupima aje akili?
Unajiona aje wewe?
Ha?
Mbona unaona unaelewa sana?
Kijana wangu. Unaona hapa title number hakuna.
My friend, hauelewi kabisa.
Sijui nini hapa hakuna.
Sikia. Sikia.
Kama hii ndio Kiswahili ulikuwa unatumia kwa bibi yako.
Ah ah, hapana. Nisikize, nisikize. Unajua hii title deed nikiletea huyu kama saizi ameshindwa kuiverify anapigia daktari.
Ya picha.
Ndio.
Naomba utuconfirmie.
Na mimi nikiangalia hii picha hiyo stakabadhi ni gushi,
It's not real.
ni fake, si real. Hata nikiangalia watermark haina watermark, hata search ya title number haina.
Haina.
Hiyo ni gushi hiyo. Huyo kijana kuna mchezo.
So daktari, kwa ufupi, he is lying to us.
Anadanganya huyo jakufu huyo.
Jacob. Sawa daktari, nashukuru sana.
Mister.
Wewe endelea na kazi. Sitaki saizi hata ufanye kitu yoyote, lakini tunashukuru, tutaka tu confirmation.
Ndio.
So nakuomba kesho tupatane na wewe. Inakuwaje watu nguvu, inakuwaje watu nguvu, watu wa badi, watu wa power HK, tumerudi. Yaani nimerudi. Leo nimekuja kufanya kitu inaitwa fact finding. Watu wangu, mtaani wapi? Ni hapa. Bila kupoteza muda tunaingia ndani. Alafu I do enjoy kupress bell watu wangu. Nasikia sauti na umbali. Takwa nani leo yuko ndani. So watu wangu, nimekuja tuongee, tuone tutaelewana kwa njia gani, kwa sababu
Karibu.
mambo vipi?
Poa.
Ni mimi nimerudi.
Karibu.
How is today?
Fine.
Director wangu, karibu ndani.
Karibu.
Siko peke yangu, unajua mimi huwa sitembei peke yangu. So watu wangu, nimefika. Halo, jambo.
Jambo.
Mzee wangu, leo iko namna gani?
Niko salama.
Naona mna kunywa tu mdogo mdogo na mtoto wako.
Tulia tu. Nakula mali ya majuu. Pole pole, pole pole.
Unakula mali ya majuu
Ya kusomesha ni kitu ya maana sana.
sana. Mtoto wako daktari, lakini ana drama za mtu mwenye hajaenda shule.
Masomo muhimu.
Huyu mtoto wako mwambie awache drama.
Ni akili mingi ya huko.
Oh,
Watu wako najua akili yao upstairs wako sawa.
akili iko sawa kwenda juu.
Kwanza juu wako sawa.
Sasa ni vizuri
Unajua.
Yeah.
na si mlikuwa mnajua mimi nakuja, mnakula tu peke yenu.
Watakuandalia.
Watu wangu, unajua sasa, oh, itaandaliwa.
Sikuwa na haraka.
Yeah.
Najua watu wameendelea kidogo, wanaendanga na program. Ukipata venye tuko hivi unatulia, lakini uko kwa program, lakini ni venye hatukwambii. Lakini tulia.
Watu wangu, huyu mzee ananipanga. Unaniambia niko kwa program ile tu amniambie.
Si hata ukiona hapa unaweza toka njaa kweli.
Ngumu ngumu.
Angalia tu nyumba yenyewe. Hapa kuna kila kitu. Kama mtoto wangu ametoka majuu juzi, unaona kama ameishiwa kweli.
Haiwezi kuwa ameishiwa.
Naweza kosa kitu tu wewe kukula kweli. So usijali.
Siwezi kosa. So mimi nimekuja.
Otherwise karibu.
Asante sana. Nashukuru kwa sababu umeniallow nimekuja huku.
Yeah.
Najua niliwaambia nitakuja leo.
Yeah, ulikuwa umesema utakuja leo.
Nimekuja tuongee kwa sababu unajua jana tukuweza kuelewana vizuri.
Yeah, kulikuwa na mambo mengi kutokusha.
Purukushani. Inaitwa purukushani.
Yaitwa hivyo.
Kulikuwa na purukushani mingi, so nimekuja leo at least tuweze kuongea tujue what we can do.
Na mwelekeo ni upi?
Si ndio? So what is the nani yako wapi? Yule mjukuu wako. Nimezoea nikikuona na muona.
Mjukuu wangu venye tulitoka naye hapa jana, tukaenda naye hadi nyumbani, tukaongea ongea, kisha akatoka. Lakini alipokuwa akitoka, hakuniarifu kamili anaelekeza wapi, bali aliniambia, babu, acha nikamwone rafiki yangu hapa kidogo, nitarejea. But hadi leo asubuhi nikitoka, nilikuwa sijamuona. So sijui kama ameenda kwa babake ama ameenda juu nilikuwa nimesikia ako na mtu anamchumbia. So sijui ameenda kule ama ameenda kwa babake. Bali najua yuko.
Namtarajia wakati wote mchana leo. Yeah.
So
sijakuja naye kwa leo.
Okay. No problem. Inaeleweka.
Yuko.
Cha umuhimu ni mahali yuko. Is she okay? Kama yuko sawa.
She's okay. Tuliongea akatulia, na tukiachana. Think moyo wake ulikuwa umeanza kuwa msafi kiasi. Sababu wajua wakati tulitoka hapa alikuwa amesononeka sana kwa yale mambo alikuwa ameona hapa. Kuna shindwa sasa, mamaka alienda kule ili asaidike, apata bado ni shida. Pesa inaenda kwingine. Sasa mambo kama hayo makasika, lakini venye nilimwongelesha akatafakari, kaona hata akiendelea kukasirika kazi ya bure.
Niko hapa karibu. Ni kina nani walikuwa wanakuja? Yule kijana. So nikawa tuje tuongee, tupangane na tupate documents alafu tujue tunafanya.
Mwambie akaribie. Yeah, no shida.
Karibu sana, umefika?
Nimefika Mr. HK.
Thank you.
Yes.
Mimi nilishafika. Nimeshakunywa chai, naona hata sahani iko hapa. Karibu sana. So nakuomba ukae hapa. Karibu madam. Umetembea na kabegi. Nakuomba ukae hapa. Alafu mimi nitakaa hapa. Watu wangu mnaona hiyo kupanga. Salimia mzee.
Karibu.
Asante.
Hamjamuona ama bado mnaogopa ogopa hivi? Hamjamuona?
Leo hata sijakuja kwa ubaya.
Okay. Tuambie sasa, naona mmekuja leo na wife, eh?
Leo nimeamua nikuje naye.
At least to set mambo clear.
Ni ukweli.
Sasa tuambie.
So vile ulikuwa umeniambia nikuje, ndio nimekuja.
Okay.
Ndio hakubali nimwache nyuma. So tutembee naye. So ndio nimetembea naye nimefika hapa. Nikuje nijue 1 2 ni nini mbaya, ni wapi naweza tengeneza hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa, mimi kama mtu nashukuru kwa kufika. So mzee, labda wewe ndio utatuongoza, lakini nilikuwa nataka hivi juu umefika.
Yes.
Kitu ya kwanza mimi nilikuwa naomba from you utuambie program yako venye umepanga, like unapanga kurudisha documents aje, like mali unajua mlikuwa mmeinvest pamoja na saizi ni wazi wewe mwenyewe umekubali ukweli kwamba uko na mke wako, lakini ujue bado uko na kesi kubwa kwa sababu haujamalizana na yule msichana mwingine pia. Mimi sijui mlikuwa mmepanga nini, but when umekuja na your wife, naelewa anakaa mtulivu sana, kumaanisha alifanya kazi nyingi usiku kumuongelesha, ndio? So saizi ako sawa. Haya, utanisaidia hii kidogo. Haya, so hizo, yes, what is your plan? Umepanga panga aje?
Okay, documents nilileta hizo jana. Hizo ni baadhi ya hizo document.
Okay.
Lakini ingine acha kwanza tufikirie fikirie kwanza.
Kufikiria as in aje?
Tufikirie venye kunaweza enda. Kwa sababu hata kama ni investment haikuwa tu pesa kutoka side moja. Unaona?
Ingine ilikuwa inatoka side gani?
Ingine in one way or the other pia nilikuwa ninachangia upande mwingine.
Wewe sasa.
Yeah.
Okay. So nini na nini yenye mmefanya na yeye pamoja?
Yenye unaona inaweza patikana.
Kile kinaweza patikana kuhusu nyumba, although nyumba nilikuwa nimeandika kwa jina yangu, hakuna document yoyote yenye nimeandika jina yake. Kwa sababu kwa kila document unajua inafaa sign yake ikuwe, na hakuwa karibu wa kuweka hizo signs. So kila kitu nilikuwa naweka kwa jina yangu, na hata tuliongea jana na mke wangu mimi kukuwa na hizo vitu, although sikumwambia, lakini tulikaa chini tukaongea na yeye akanielewa, lakini sijui kwa moyo wake sasa alinielewa vizuri. Mnajua mtu anaweza itika tu na maybe kuna mambo ambayo
Ili anaitika ili mmalize story.
Anaitika ili tumalize story, unaona.
Hii story ya document, wewe unaielewa vizuri?
Ni kuniguzia guzia tu, labda kuna vitu zingine venye sitambui kabisa.
So unajua kuna mahali yenye ulikuwa umeinvest na huyu yenye iko kando.
Mimi hajaniambia kuhusu hiyo, lakini anasema tu kuna vitu zenye ako nazo za huyu mwanadada.
Okay. Hizo vitu ni nini?
Kina uliziona?
Uliziona?
Sikuziona. Hakunionyesha nikajua ni nini na nini.
Na kwenye mnaishi, labda mnaishi maisha inakaaje hivi?
Maisha ameniweka si mazuri vile. Ni ile tu labda pia mimi kujituma, unajua kama mwanamke ni kujituma. Huwezi tarajia tu bwana atakufanyia kila kitu, ni kujituma one two one two hivyo hivyo. Lakini si maisha yenye anasema labda ameniweka kwa standard mzuri. Mimi mwenyewe kujituma ndo maana tuko hivyo. Lakini vitu mingi labda ananificha kwa kutojua wenye tulikutana na huyu mwanadada.
So unafanya kazi gani?
Mimi ni kufanya tu kazi ya kuuza manguo ya kuzungusha, lakini sina stable job.
Okay.
Yeah.
Na yeye hufanya kazi gani specific?
Yeye ako kwa kampuni.
Kampuni. Anafanya na kampuni gani hiyo? Na anafanya nini kwa kampuni?
Yeye ni kama operator huko industrial area.
Oh, operator. Okay.
Wa machine.
Oh, kumbe wewe ni operator. That's why you're operating all kinds of machines.
Yes.
Yeah, I operate machines.
You operate machines.
Not humanity.
No, you operate Both human and artificial.
Machines.
Yeah.
No, I don't mean that. I just mean one machine, the machine that I operate that produces product.
All machine.
Okay. What's the name of that machine?
Yeah.
Which type of machine is that now?
The machine that produces conduits, Tile spacers,
Okay. Okay.
See, babies are products.
More than 100 products.
Watu wangu mmepata hiyo part. Even babies are product, right?
Oh, okay.
Yeah, it also produces babies.
Babies are products.
Because you so far you've produced three first.
Hatuwezi jua hata ni wangapi wenye wako nje.
I don't understand. I don't understand.
Usiseme watatu, huyu mtu hufai kumpea exact amount of kids that Yes.
Tunafaa tuweke infinity. Tutapick tu.
Okay, kids ni part of product. Unajua ni kama mnaweka ka jokes hapo mahali kidogo, but it's not a joking matter.
Si jokes.
Kwa sababu hatuwezi tukasema kids ni products.
It's a product. Product.
Yeah, kids ni products.
So human production.
Yeah, they were my products. Yeah.
Yes.
Yeah, physical products.
Yes.
Wenye ni my biological daughters and sons. Yeah.
Ah, good.
Oh, so kikazi, tukienda kikazi, nina operate machines.
Okay.
Machines. Uko kwa industrial area. Unajua ukikuwa industrial area kwa the word industry yenyewe ina define industry, Type of job.
Type of job yenye iko huko.
Si ati nimeenda maybe kucheza uhangla huko hivyo na wamama huko hivyo nikiwa operate wa no.
Lakini ukapata mmoja ako hapa kando.
Si mmoja HK, si mmoja.
Wa kadhaa.
Ufai kusema ukapata kadhaa hivyo. At least, una operate, si ati uoperate.
Akapata kadhaa, mmoja kutoka UK.
Ukachukua.
Lakini kwa sasa hivi tunajua watatu.
Wale tuko sure.
Hajatuambia kama kuna mwingine.
Hatujui wengine.
Hatujui wengine.
Lakini tutafanya investigation.
Hao wengine ni fiche, lakini tutajua tu.
Yes.
In the process of tracing vitu zake, tutakutana vitu mingi on the road. Okay. So apart from hii nyumba ambayo tusha recover, though mimi nataka sana kuona hiyo document. Can you show us?
Okay.
We really want to see it. We need to confirm the validity kama iko sawa ama si sawa.
Na hiyo document nilikuwa nimeiangalia.
Okay.
But nilikuwa na question mark. Sijaridhika nayo, naona ni kama ni gushi. So pia utaangalia uone ni venye nimeiona ama macho yangu maybe ndio mbaya.
Ama ni Bila hata kuenda ndani, this doesn't look real. Doesn't. Just do a quick test here. Just to see kama kweli, kama ni ukweli ama okay.
Hii ndio ulipewa?
Hizo ndio documents zenye nilipewa. Yeah.
Hujafanya ukarabati?
Ukarabati gani ndio naweza nikafanya? Kama document mwenyewe alichukua kwa mkono. So kumaanisha document iko sawa.
Baba, kumbuka kwa mikono ya mwanamke mwenye ako na hekima zaidi ya yeye mwenyewe.
Aja maybe wakati
So inaweza kuwa ni ukweli.
Ukweli nini? Fanya kazi yako.
Oh. Lakini mbona ni kama unataka kunitandika?
Hakuna, siwezi kukutandika.
Oh, nifanye kazi yangu.
Aja maybe wakati alizichukua zilikuwa kwenye bahasha na kutoa akaangalia akajua tu maybe
Chochote kenye kilikuwa kwa bahasha, sioni nikabeba kitu fake ama duplicate. Hapana.
The next few seconds we'll be having the results, so there's nothing to worry about.
Maybe you forge your own words or own things.
I cannot forge because I want to see everybody getting what is rightfully theirs. No.
Babu. Zinaonekana.
No.
Hizo vitu ziko sawa. Maybe kama kuna story ingine behind the scenes.
There's nothing here.
Ati nini?
Maybe kama kuna story
Those documents
Imekuwaje?
ingine behind the scenes.
are not real.
Ziko fake.
Ah, fake wapi?
Ziko wapi original?
They're not real.
So unaona stamp. Hiyo ni stamp umeona ama ni nini yenye hujaona hapo?
We umeona heri ulete vitu fake
Tulia.
They're not real.
hapa.
Hii kitu ni fake. Hii kitu ni fake.
Nauliza.
Tulia to confirm.
Hii kitu ni fake.
Let us confirm.
Ngoja tu confirm.
I want to call Daktari so that he can can help us in this.
Acha expert akuje to confirm. You just relax.
Chaniwe mtulivu.
Tulia.
Tulia tu.
Tulia.
Sitaki leo tukuwe na any kind of vurugu or something.
Leo tumekuja kwa amani. Leo tumekuja kwa amani, hakuna shida yoyote.
Amani iko.
Amani lazima idumu
Amani iko.
mpaka mwisho.
Acha tungoje expert.
Na ndio hata maana nimekuja na mke wangu, tumekuja tukiwa tu sawa, tukijua tunakuja kutengeneza maneno, si vurugu venye kumekuwa huko nyuma.
Leo hii nimefurahia umesema ni mke wako.
Huoni kama bibi yako amekupatia ushauri?
Unajua hizi vitu zingine ni kama tu imekuwa ni kama tu yani imekuwa ni kama drama, ni kama nini, na unaona sasa hata kumwelewesha ilikuwa ni ngumu.
Kazi ya mikono yako.
Hiyo ikuwa drama.
Si mimi nilikueleza vizuri na ni kazi ya mkono yangu.
Nimeambia huyu kazi ya mikono yake.
Oh, sawa. Oh, sawa.
Ni kazi ya mikono yangu.
Sawa.
Tajua ujui.
Kujua nini?
Tajua tu.
Leo tumekuja kwa amani, tusijibishane.
Sasa tungojee.
Tafuta amani.
Nimeambia kazi ya mikono yake. Nimesema kibaya dadi.
Ni mpole.
Yeye atengenezangi certificate ya nyumba. Kuna mwenye utengeneza na zikitengenezwa yeye hakuwa.
Si mwanamke na alijua upo, mbona
Guys, nimekuwa na search
Alikuwa
Unajua
daktari.
majuu.
hii vitu hata maybe hata inaweza kuwa labda hata watu wamebadilishia mahali, kwa sababu niliwapatia wangeconfirm hiyo siku ya kwanza ingekuwa sawa.
No, we could not confirm kwa sababu
Lakini sasa mimi nilileta kitu original. Nilileta original, utajuaje maybe walifanyia propaganda hapo wakiwa hapa kwa nyumba. Wewe umekuja tu ukaipata.
Pia wewe uko ndani.
Haujui ni nini imefanyika hapa katikati.
Sawa, let us hold on. Ni kuna mtu nimepigia.
Kabisa.
Daktari?
Vipi bwana HK?
Yeah. Poa sana doc. Uko vipi?
Uko salama?
Sawa basi, usisahau watu wengine wakumbuke pia kama kina Eva,
Ndio,
kina Nancy,
ndio, bado nawashughulikia.
akina Val.
Ndio.
Usiwasahau daktari, akina sijui Karoa manani. Kuna tu watu wengi siwezi wataja wote.
Ndio.
Akina Motali ama sijui ni Mobebi. Like kuna wengi daktari. Sasa saa hii daktari,
Ndio HK.
kuna kijana hapa anatupima bangi daktari.
No, Jacob ulikuwa umeniguzia.
Anaitwa Jacob.
Ndio.
Huyu Jacob ametuletea document fulani hapa ya nyumba mahali tuko sahihi. Na kulingana na venye tunaona ni kama anatupima ndevu.
Sasa nawapima aje? Sasa daktari anaingalia hapa, anakuja kupima.
Ndio.
Si utulie tu
Anakuja kutibu
Tulia, tulia.
tulia tu atuambie.
document. Surely.
So daktari, sisi tunaangalia hizi documents, tunaona ni kama ni gushi, ni fake, it's not real.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tunaomba utuangalilie, nimekutumia picha.
Ndio.
Naomba utuconfirmie.
No, mimi nikiangalia hii picha hiyo stakabadhi ni gushi,
It's not real.
Ni fake, si real. Hata nikiangalia watermark haina watermark, hata search ya title number haina.
Haina.
Hiyo ni gushi hiyo. Huyo kijana kuna mchezo.
So daktari, kwa ufupi, he is lying to us.
Anadanganya huyo Jakufu huyo.
Jacob. Sawa daktari, nashukuru sana.
Mister.
Wewe endelea na kazi. Sitaki saizi hata ufanye kitu yoyote, lakini tunashukuru. Tutaka tu confirmation.
Ndio.
So nakuomba kesho tupatane na wewe.
By jioni nitakuwa Nairobi.
Ni sawa daktari, asante sana daktari.
Ndio. Asante.
Okay.
Kwani ni daktari ndio mlikuwa mnataka kusimuulizia basi mtu mwingine? Daktari anadili na mambo na hospitali, anadili aje na
Daktari
Kuwa mtulivu.
Kama ni daktari wa documents hizi.
daktari
Huyu ni daktari wa documents.
anaweza kuwa daktari wa documents.
Ai, hapana. Daktari ni wa kutibu watu maybe na daktari wa Inaweza kuwaje tena daktari akuja aingie kwa hizi vitu?
Wewe sasa
Unajua departments ni tofauti.
Janango, wewe sasa unaelewa.
Huwezi toka kuingia kwa engineer na kuja kwa mtu mwenye anachimba wa mawe. Mtu mwenye anakuja anatengeneza matofali anaweza kuwa fundi wa kujenga nyumba kweli?
Lakini nayo mbona ni kama unatupima akili?
Nawapima aje?
Mbona ni kama unanipima akili wewe?
Sasa ninakupima aje?
Kwa mtazamo wangu unanipima akili.
Ninakupima aje? Sasa unajua mtazamo wako.
Mbona uliniletea hizi document fake?
Nilikuletea wewe ama ndio ulichukua kwa mikono yangu?
Yeah, nilichukua maana ulileta.
Original.
Mbona mbona ile original iko wapi?
Nilikuwa nimeletea confirm. Original naweza nikaleta kitu fake.
Iko wapi?
Naweza nikaleta kitu fake.
Sasa unasikia ni fake.
Hii kitu ni fake. Umesikia wewe mwenyewe.
Fake.
Umeona hadi stamp ndio hiyo iko.
Nasema hivi, hii kitu ni fake.
Na hii stamp.
Wewe mwenyewe umeleta kitu fake hapa.
Unaona hata
Mbona unanipima akili wewe?
Hata hapa title number hakuna.
Ninakupima Ninakupima aje akili?
Unajiona aje wewe? Mbona unaona unaelewa sana?
Janango. Si unaona hapa title number hakuna.
My friend, hauelewi kabisa.
Sijui nini hapa hakuna.
Sikia.
Kama hii ndio Kiswahili ulikuwa unatumia kwa bibi yako.
Hapana. Nisikize. Unajua hii title deed nikiletea huyu kama saizi ameshindwa kuiverify anapigia daktari. Daktari ni mtu anaweza kuja na
Sasa sasa
Nimeverify.
Daktari wa hizi.
Okay.
Mzee ameona akaona iko fake. Na mimi nimeona ni fake.
Baba ameona, HK ameona, daktari.
Na pia daktari ameconfirm.
Unajua chenye nyinyi mnajaribu kuangalia, mna imagine, imagination.
Hakuna imagination iko hapo, my friend. Hii siku imagine tuna imagine.
What do you say about your guy? Is that what you told him to come and lie to us?
Wakati alileta document nilikuwa na alikuwa amenifahamisha kitu chochote, ningekusaidia mwanadada, lakini ni venye ulikuwa mjanja, ungetumia babako ashughulike hizo vitu zote, lakini ulikuwa mwerevu, ukaona bwana mke atakusaidia, basi kimekuramba.
Naye hakumwambia kama ako na bibi.
Mbona yeye hakusema ana bibi?
Eti alimwambia.
Mbona uko majuu huwezi concentrate na familia yenu?
Mbona yeye hakusema ana bibi?
Sitaki kujua, as long as umetoka majuu umenipata, well and good.
Okay.
Yes.
Sawa. Mimi nahitaji vitu vyangu.
Ndio hiyo. Ulikuwa mbio aje na nimesikia hapa nikasema tuliletewa mbio na ukaziweka. Ungekuwa mwakili ungepea HK akukonfirmia.
Sasa nisikie mwanadada, nisikie mwanadada, kwa taarifa yako mwenyewe, kwa taarifa yako sasa, itabidi utulie, bwanako arejeshe vitu vyangu vyote.
Arejeshe ziko wapi?
Hiyo ni kuvaa tu na
Ndio huyo muulize, yeye hainihusu naye wala sikio.
Zaidi ya yote, zaidi ya yote, property zangu zote arejeshe. Okay?
Ni mimi unaambia, ni mimi ulichukua, ulikuwa unatumia pesa.
Sasa mbona wewe unaniangalia unaanza kuniambia yeye sijui ungekuwa mwerefu, ungekuwa nini, sijui nini nini.
Inihusu leo wala sikio. Ongea naye akupee.
Acha panganga mingi.
Si ukae mtulivu vile ulikuwa unaachwa kwa nyumba.
Acha panganga mingi.
Sasa mbona alikudanganya na
Document tulia.
Tulia, venye ulikuwa unatuma pesa, tulia
industrial area? Industrial
Panganga ni ya nini?
akupee.
area ni wapa.
Mdomo ni ya nini?
Hii ndio industrial
Kwanza ni kiruku.
Ni
area yake hii.
Leo
mali yake na
Sasa wewe
Wewe umemeza
imeandikwa.
unamwona unaringaringa hapa, unaambia
memory card.
Ni
naringa juu vitu zako zote zimeloa.
HK sijui nini, hati sijui bwanangu anafanyanga industrial area, sijui ni machine operator, sijui what what.
tulia, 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 tutafute
Wow, my friend.
Imekuramba.
suluhisho.
Operator ni mali yangu.
Amekuoperate akili mpaka tuka.
Mimi haja ni operate.
Okay, chukua document zako original sasa.
Utaenda, utaenda
Wapi? Wapi?
Hizi ndio document originals.
na yeye, wewe na yeye, wewe na yeye, lazima lazima mtoe property zangu zote.
Unione tena hapa nikichomoka hapa na yeye kisha. Ngoja. Tutoe. Julinitumia stakabadhi zako. Ni venye ulikuwa majuu ulikuwa unatumia mimi, nitakuletea basi.
Bwanako,
Saidie.
Ni bwanangu, yes. Ulijua kama ako na bibi?
bwanako, bwanako.
Ulijua kama ako na bibi?
Hello,
Hello, mpe.
Unaongea mambo mengi ni kama umemeza memory card sasa nina kila kitu iko sawa.
where is my property?
Unaongea nani stop hata una
Bro,
Anataka
Ziko wapi vitu
full stop.
anataka mali yake
zangu?
Ah, si mali
Mimi nadai kilicho changu, my
na akona hata
mali ni in fact amechukua na
brother.
haijakamilika na hii bado.
nguvu.
Hata hebu
sasa nataka
Si ni wewe umemletea.
nikuulize swali moja, my friend. Hauna aibu. Nimekuvalisha, nimekutengeneza, umekuwa vile uko sawa sawa.
Ni wewe ulikuwa mjinga.
Nyamaza kidogo, my friend.
Yes.
Nimekutengeneza, nimekulishia bibi. Okay, unadanganya bibi, unafanyanga kazi industrial area. Industrial area ni hapa kwangu. Hapa kwangu ndio industrial area.
Tunakula tunakunywa sababu yako.
Mara oh, sijui nini he, sijui nini he.
okay. So, bro,
Mnakulanga juu yangu.
Baba, ungepea mtoto wako
Ha.
tulia, acha nikuongelelee.
advice jinsi ya kukua majuu.
Unajua huwa wanasema
Let me talk on your behalf.
Hello.
Sawa? Let me talk on your behalf, bro.
Yes.
Mimi ni mwanaume kama wewe, sawa?
Yes.
Na kitu iko mbele yako ni kubwa sana. Naomba ujitoe. Utajitoa kwa njia gani? Just be honest. Sawa? Kulingana venye naona, your wife is ready to support you, but you must open up and say what you know. If you do not want, Yes, you're not.
So you mean I'm not honest?
If you want to be forced, You'll be forced.
You're not open. You're not transparent.
How long should we give you to return back everything that is not yours?
Chenye niko nacho ni ile, ni hii tu peke yake, hii document yenye nimewaletea.
This one is fake. How long should we give to you to bring
This one is fake.
Which one is fake, surely?
the original one?
The one you brought is fake.
Ambia ufunguke macho angalie vizuri.
Surely.
Wewe unakubaliana na kitu bwana wako anafanya?
Inahusu juu si mimi nilipewa.
Na si ulikuwa umesema ati kuna vitu zingine bado, oh, sijui uelewi mahali umeweka, utatafuta ulete tukupatie one week.
One week.
Sasa saa hizi unasema hii pekee ndio ulikuwa naye.
Saa hizi
Unaona sasa pia wewe ueleweki.
Bro, usijiingize kwa shida ukiangalia.
Sasa acha niwaambie. Documents zenye zimebaki apart from zenye nimewaproducia hizi, wacha kwanza pia nami nikae kwanza ni settle kidogo. Unajua hata ziko misplaced, sijui niliziweka wapi. So siwezi nikakuwa na uhakika na mahali penye ziko.
So tukupatie Mwenyewe jicommit.
Tukupee muda gani? Hiyo ndio swali. Wewe mwenyewe ujicommit.
Commit.
Ukipitiza
So, sijui kama naweza nipatia. Unajua naweza nikasema muda, nikisema muda mfupi itakuwa nimewafurahisha.
Wewe mwenyewe ndio unajua, wewe mwenyewe ndio unajua programu yako. Sisi hatukulazimishi ati tupee muda mfupi wala mrefu. Wewe ndio utatuambia.
Kweli.
So tukupee muda gani? Yaani una feel uko comfortable, Na utadeliver.
Comfortable.
Wacha tuone kitu kama maybe next week hivi.
Next week.
Next week.
So what we do, najua saizi labda umeongea under pressure, sawa?
Yes.
Let me give you time plus your wife, sawa?
Yes.
You go home, think about everything.
Yes.
Tomorrow I'll call you. You will now give us the exact date.
Okay.
Is that okay?
That's all right.
For now umesema 2 weeks. Mimi sioni kama iko na ukweli ndani. Ni ile tu anataka kutuambia ndio Tumwache aende.
assume. Oh, ili akubali aishe.
Aonekane amekubali aishe. Let me give you time.
Yes.
You go home, relax the entire night. Kesho tupatane. When we meet, I'll ask you the same same question. Whatever you respond to us tomorrow is what we will take note of. So that's okay.
Yeah, of course. Yeah.
That's okay, lakini time tutakutana, tafadhali ninaomba kama ni kuongea, usikuwe mtu wa kuchoma ama unafanya nini, unaongeza mambo yako mara ti kitu sio hivi sio hivi. Mimi nikishampatia vitu zake nampatia na kutoka, mwenyewe atajua kwa mbele kama ni mzuri ama ni mbaya. Mtu hawezi kuwa na akili timamu na achukue kitu mbaya ama ni kitu mzuri.
Sasa
Mtu wa akili mzuri atajua hii kitu ni kitu mzuri ama ni kitu mbaya. Siwezi nikatoa kitu mbaya mimi.
Sawa, mi nataka uelewe kitu moja. I'm spending my time kukusikiza.
I know.
At some point unaongea ufala tu, lakini bado nakusikiza. Huyu ni mzee yuko hapa.
Yes.
Ana kazi zake mingi ameacha, pia anajaribu kusikiza. In fact, kazi yake kubwa hapa ni kusikiza, kupeana ushauri na kuregulate mtoto wake. You know what happened previous days.
Yes, I understand.
Ama mzee atoke kidogo, Asitoke, si ndio?
I know. Yes.
So you have to cooperate.
Yeah, Palipo na wazee
Kumbe unajua.
Hapaharibiki jambo.
Hapaharibiki
Wewe ni kijana mdogo tu, sawa?
Ni kweli.
Chapa tu mambo yako, una mke wako, tulia. Kama mtanihitaji nitakuja niwasaidie kuongea kidogo. Najua mko na issues, si ndio? Ama nifanye mambo yangu niachane na nyinyi.
Shughulika na kwako.
Tanitafuta tu, siwalazimishi, lakini kesho nawataka mkuje ndio mseme ukweli.
Kesho ajulikane.
Sasa tunafanya hivi na hivi na hivi.
So kesho tena tunakutana kwa sababu ya feedback.
Yes.
Ama hiyo feedback ikuja after 2 weeks?
Kesho.
Kesho. Okay.
And then jaribu kuangalia hii document ingine.
Ulete the original one sasa.
Venye umesema ati zimechanganyikana, Maybe ile original imesahau ukaleta hii, inaweza kuwa imechanganyikana.
Zimechanganyikana. Ilichanganyikana pia. Imechanganyikana pia.
So enda uangalie vizuri.
Kuja na hiyo original kesho, alafu tupatie a date ya kufanya hizo zingine.
Yeah.
Okay, sasa alafu ombi ingine.
Tafadhali next tukikuja venye tuko tu hivi tukue tu hivi, msiongeze tena ule mwingine kwa sababu italeta vita.
Ule mgani?
Huyo dada mwingine mwenye tulisolve na hiyo wakati wa last time.
Saizi unamuita dada.
Alikuwa
Alikuwa dada.
Ah, si unajua
wakati ule.
What if huyo dada ndo ako na hizo document?
tulisha solve.
What if hizo
Hapana, tulisolve na
So
document amekaokota?
Tawaelewa.
kumaanisha lazima akuje, si ndio?
Yes.
Exactly.
Yeah, lazima akuwe hapa.
Anafaa akuje pia.
Lazima akuwa hapa.
Eh,
Anaweza kuwa amekatalia juu amejua uko na bibi na kumbe amekatalia document
Yeah.
kubali tu akuje,
za mwenzangu.
Na ukumbuke walikuwa
Nilikuwa nafikiria wewe ni
atatengeneza.
na harusi.
wazimu, kumbe uko na kichwa mzuri.
mimi ninaogopa.
Walikuwa wafanya harusi hatujasahau.
Unaogopa.
Alikuwa mfanya harusi Saturday.
So
Pengine umempatia property yangu
Anataka aondoke haraka juu ya hizo document.
Unajua story.
ndio
Hawataki mbio mbio
acha
amiliki nyumba yangu.
wachukue hizo vitu.
Achukue hiyo mali.
Sasa unaanza kuchoma ni mambo na
Hata
wacha tu
harusi unaongea nini?
labda unapangiwa kuuliwa bro, na unang'ang'ana tu unataka kutuficha.
wacha tu akuje, eh?
We are here to help you.
Tunajaribu kukuokoa. So wacha tu akuje.
Unaweza ingia kwa shida, uingie hivi hiyo demu malize tu harusi usiku akumaliza ahepe na vitu.
Story na harusi tulimaliza be.
Utalaumu na
Lakini haina neno.
harusi mmefikia wapi?
Ama tena
Ulikuwa ufanye na huyu,
Lakini haina neno, tunamuelewa.
tulimaliza na wewe.
ulikuwa ufanye na huyu,
Kabila yake tunamuelewa.
Hiyo si nilikwambia hiyo ilikuwa tu nikascam tu.
Inamruhusu.
Nani alikuwa na scam nani?
Huyo ndio utamwambia kesho ulikuwa unamscam.
Sasa kesho anaonekana wapi?
Si inafaa
Atakuja.
si atatafuta.
akuje, anaweza kuwa na unless utoe hizo document hata kuwepo.
Yeye ndiye ako na document, yeye ana document yoyote, ana document.
Ukitoa documents hatakuja.
Hata kuwepo.
Aya, lakini usipotoa atamleta
Usipotoa tutamleta. Simple.
Sasa kesho tunakuja kupeana date ya document kutoka.
No.
Sasa utaniruhusia?
Yes, alafu unakuja na original documents zile hiyo ingine.
original ya hii
Documents nazo nitakuja nazo nikizipata.
Correct. Ukikosa kukuja nazo tutamuita akuja atusaidie.
utazipata kwa zile zimetapakaa, sababu umesema
Nikizipata. Si unajua obvious mwanaume misplacement. Unajua unaweza weka mahali kitu na uweze rudia.
My friend, mimi huwa sisahau, wacha kutudanganya. Ati mwanaume anasahau sahau, wewe acha labda wewe sema wewe peke yako.
Ni mambo mengi inachanganya mtu kwa akili.
ni mambo
Wewe.
Mambo ya wanawake.
mengi wewe unajipea.
Wewe unajipea.
Sasa wewe unajipea mambo mingi, mara uko hapa, uko Machakos, uko Western, uko UK.
Uko UK. Haya.
Hapana. Hiyo ilikuwa ni mambo ingine.
Uko industrial area
Unajua kwa sasa
Uko machine operator, una
operator.
hapana.
operate machine kule.
Na operate wanawake huko.
Kumbe ni mashemeji na mabibi.
Uko saa hata wewe dada yako hawajafanya mambo.
Na wewe siku muongee nafanya tupatie ndugu zako tuachane kwa amani.
Ala.
Sasa tena unaingilia tena kuhesabu wa nini?
Tutafuatilia.
Ah, kuongea naongea tunajua.
Wewe ulikuwa tu kama tu mtu akuleta riziki kwangu.
Raha jipe mwenyewe nakwambia wewe.
Na nilijipa kwako kwa online na nikakudanganya nikapata hizo vitu.
Raha jipe mwenyewe.
Akakuruka mita 10 mbele.
And you are happy to mention that.
Naona sasa tena umeanza kuongea hivyo,
Umeanza kuongea mbaya.
Yeah.
umeanza kuongea hivyo,
Hapana mzee.
Umeanza kuongea mbaya bro. Uko na bahati
unarudi
Ni hivyo.
hajasikia.
wajua, unarudi mahali tumetoka.
Mimi ndimi nipo.
Ni kweli mzee.
Hmm?
Usitake
Nitakuwepo.
Kweli mzee.
eh?
Siwezi tena ongea mbaya.
Mimi ndimi nipo,
Tunakutoa msituni,
Siwezi ongea mbaya.
nitakuwepo na nitaendelea
tunaona unataka kurudi msituni,
Ni kweli lakini
kukuwepo.
utaumwa na wanyama, eh?
So hata watu wakisema nini wewe uko.
siwezi rudi tena huko.
Tulia mwanangu, basi
Yeye atoka alete tukule.
Siwezi rudi tena.
tulia, tulia.
Bora tu alete nyumbani, wewe unabomoa.
Wale wenye wanasubalia kwake, well and good as long as mimi ndo niko kwa boma. Hao ni kukuja tu, si unaona? Si yake lakini ako na.
Akona.
After end of the day atakuja kwangu. Wewe.
Wewe una boom.
Nilikupromise hiyo mwaka utafanya mtihani yako.
Eh?
Yani
Si wewe, naongea na yule. Si wewe.
Sawa, kama unaongea na yeye si
Wewe mtihani ya maisha ilikushinda.
Nilikushinda.
Lakini nayo maneno hapa ilikuwa ya mtihani.
kwa nini hiyo ingine, hayo ingine
Hapana, mimi ni mambo yangu na mke wangu.
Sasa mtihani kwa nyumba yangu imetoka wapi?
Hii ni yangu na yeye, sio
Ananiambia mimi si wewe.
Lakini nauliza maneno yako na
mimi naona kama tumemaliza, naona kama
tulia,
yeye imetoka wapi?
tumemaliza.
tulia, hayo wacha wataongelelea nyumbani kwao,
Babe,
Wataongelelea nyumbani.
Leo hatutaki
nyamaza.
wataongelea kwa chumba chao,
maneno mengi.
Naona tumemaliza kwa sasa.
ndio.
Watu wangu, mtupe ushauri, nyinyi mnasemaje? Mimi kama mimi nashukuru sana mzee kwa kutusikiza siku zote na kutupa ushauri na zaidi zaidi kutusaidia kwa your daughter. Jacob and the wife, nawashukuru kwa kufika. Nitaomba tu nyinyi mtaenda vizuri, pia mimi naenda zangu, pia mzee ataenda zake ama atabaki na mtoto wake venye atajua. But what is important, when we meet, let there be a change. Let there be some change.
Yeah.
Tusikue kila siku tuna dwell kwa the same issue. Tukitatua a problem today, kesho that problem should not be there because it is handled already.
Should not be there.
But tukirudi rudi nyuma itabidi tutumie force. But we don't need to get to that point. Si ndio?
To that point.
Sawa. So mi nafikiri for now we can break. Mi niko na mahali nilikuwa nakimbia. I want to rush. So utabaki na mtoto wako, labda tutoke pia at your own time. For nyinyi nafikiri nyinyi hata mnafaa kutangulia before mimi nitoke. Si ndio? But nawashukuru sana kwa kufika.
Sawa. Sawa.
Mimi pia natoka tu saa hii.
Kesho
You be safe
Sasa pia
tembee salama.
outside there.
tunashukuru kwa kutuleta ile tutengeneze maneno, bora tungepilimana huko nje bure.
Yeah, sitaki watu wapigane mimi.
Asante sana.
Amani muhimu.
Karibu.
Mwenye in some extent unasaidia lakini
Amani ni muhimu.
Unaua pia.
Hapana, mimi nasaidia tu.
Lakini naona mwisho haitakuwa
Nataka kurudi, twende.
Anataka kubaki.
Hawezi baki.
Dunia ina mambo.
Makali hayo.
Dunia ina mambo.
Dunia ni duara. Venye tumeongea, I think tunaelekea mahali Juu kesho akikuja, iwapo atakuja na hiyo title original, juu kulingana na venye nimemsoma ako na ukora kidogo, lakini anajua chenye alifanya.
Mzee, tunaendelea vizuri.
Lakini venye nimemchunguza original iko huko. Umesikia akisema ati vitu zimetapakaa, sijui mwanaume ako na mambo mingi, zimejichanganya, nitaenda kuangalia.
Sijui imepotea, amechanganya changanya.
Najua chenye amefanya, lakini kulingana na venye tumemwongelesha, anajua asipokuja na original mambo itaharibika. So venye nimeona lazima atakuja na hiyo original. Akishakuja na original sasa atatupatia hiyo muda ya kuleta hizo zingine, na najua sasa atarudi kutudanganya tena. Na najua akitudanganya mambo itaharibika. So naona tunaendelea vizuri. So acha tumngoje kesho.
So we can give him a benefit of doubt.
Acha tumngoje kesho tuone venye atatembea, ndio tujue tutaendelea namna gani. Otherwise
Kila kitu inaendelea vizuri sasa
kila kitu naona ikiendelea vizuri.
Sawa, mimi nawashukuru. Mimi nataka niondoke. Nilisema tu nikuje tuongee na nimekuja kweli tumeongea. I want now to depart nifanye mambo mengine tukingoja kesho. In case of anything new nitawaambia. Na pia nyinyi mkisikia kitu
Kutaka kujua mambo inaenda mzuri. Unakumbuka siku ile tumeendea msichana wangu airport. Tukakuja kwa nyumba, uliona venye alikuwa kama chui kwa lion.
Alikuwa mbaya.
Alikuwa
Saa hizi maintain ametulia.
Lakini saa hizi umeona venye nimeongea naye sasa ametulia, mambo unaona inaenda sawa, kuna vurugu inaendelea sawa.
Kabisa. Sawa, hiyo ni vizuri. Wewe endelea kumtuliza. Unajua the more anatulia, the more tunafanya hii kitu kwa urahisi na tunaimaliza haraka. But ukiwa na hiyo drama mingi inakuwa ngumu kudeal na hiyo issue.
Tutamaliza.
But unaona venye akiwa compost hivi, it is easier to continue.
Unajua kinachokuwa na mwanzo lazima kikuwe na mwisho.
Lazima kina Kabisa.
Hata hii tumekuwa na a hostile beginning, but naona tukimaliza humble.
Inaenda ikiwa friendly.
Yeah.
Yeah. Then that issue ya your granddaughter tunafaa kuifuatilia. Usiichukulie kama jambo rahisi.
Huyo Najua maybe hata nikirudi nyumbani leo hii nitapata amerejea, sababu anakuwaga akwangi mtoto mbaya. Yale maadili nimemlea nayo sio mabaya. Najua nikirudi nitampata. Huenda tu kuna kitu kilimzuia. Na sasa unajua na mimi simu yangu sijui ilikuwa imeisha moto. Alafu nilikuwa pale kwangu chumbani pia network kusumbua. So kuna uwezekano maybe alinipigia akanikosa. Lakini najua ako salama.
Najua ako sawa.
Ako sawa.
Okay, wewe ukirudi nyumbani, you will just check kama
Huenda kesho Akakua.
akakua. Yeah. Sawa, mimi nashukuru sana mzee. Na sasa niruhusu niondoke. Lakini tutawasiliana.
Nimeshukuru.
Yeah, nzuri namba yangu uko nayo.
Na namba yako niko nayo.
Yeah.
Case ya for anything can call you.
Yeah.
Tutaongea.
Sawa, mimi nashukuru. So for you endelea hivyo. Unaona ukiwa umetulia mambo ina flow.
Okay.
Yeah, so wacha tupatane kesho tujue tumefikia wapi. If at all itabidi tutumie a hard way, we have a hard way we can use. Ni vile we are humans, we do try to be humble enough kuongea na mtu tuelewane.
Okay.
Mtu akikataa kabisa kuelewana ndio tunaamua we use force, because if someone comes to you with firearms and you have one, you have to use it.
You have to use
You cannot use your rungu and someone is using a firearm. Yeah, so we'll have to chuma kwa chuma.
Okay.
Yeah.
Thank you.
Sawa, nyinyi mbaki poa.
Okay.
Acha mimi nitulie kidogo.
Yeah.
Najua jana ilibidi nikule mboga na sikutarajia. Sasa wacha juu leo ametulia.
Umetulia sasa muongee, mjue
Nione kaa leo nitaingia buchari.
atakula nyama Sawa.
Sawa sawa.
Pamoja mzee wangu.
Sawa sawa.
Sawa, wewe baki salama.
Safiri salama.
Endelea kupiga story na mtoto, tutaongea.
Tutaongea.
Sawa.
Thank you.
Asante.
Ah, thank you.
Nashukuru.
Haya, watu wangu nawapenda sana. HK hapa, mimi nishamaliza udaku, nimeondoka. Bye bye for now.